Naam, mpenzi msikilizaji, tunaendelea na chaneli yetu kama kawaida, kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana, na leo nitakuelezea swala ya alasiri, yani saa 10. Kwa nini tunaswali sala ya alasiri saa 10 na ilikuwa kuwaje na ilitokeaje, au kisa chake ni nini mpaka sisi leo tunaiga na kuswali swala ya saa 10? Kama nilivyokuambia kuanzia mwanzo, mpenzi msikilizaji, kila swala imekuja na tukio lake na kila swala ilikuja na sababu zake. Sasa leo nitakuelezea swala ya laasili, kwa nini tunaswali laasili. Mpenzi msikilizaji, swala ya laasili ilianzishwa na Nabii Yusufu. Nabii Yusufu ndiyo aliyeanzisha kuswali swala ya laasili, na aliswali kwa sababu. Je, unataka kujua sababu gani aliswali mpaka ikawa leo hadi leo tunaswali sala ya laasili saa 10? Kabla sijakuelezea mpenzi msikilizaji, swala hii ya laasili, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa na vinatoka jikoni. Mpenzi msikilizaji, leo nitakuelezea Nabii Ibrahim na kisa cha Nabii Yusufu baada ya kumezwa, yaani baada ya kumezwa na samaki. Nabii Yusufu alimezwa na samaki, mpenzi msikilizaji. Baada ya kumezwa na samaki, sasa alipokuwa kwenye ndani ya tumbo la samaki sasa, yani alikaa katika giza nne, yani giza katika giza nne, yani alipomezwa na samaki alikaa katika giza nne. Je, hizo giza nne ni giza gani? Nitakuchambulia leo na nitakuelezea ni giza gani na kwa nini alisali sala ya alasiri ambaye ni sala ya saa 10. Mpenzi msikilizaji, Nabii Yusufu alimezwa katika tumbo la samaki. Alipomezwa katika tumbo la samaki alikaa katika giza nne. Giza la kwanza ni la usiku huu ambao mimi na wewe tunaujua. Usiku ndo giza la kwanza hilo. Giza la pili ni giza la kuwa ndani ya maji. Yani giza la kwanza, giza la usiku wa kawaida, giza la pili la kuwa ndani ya maji, giza la tatu la kuwa ndani ya tumbo la samaki. Sijui unanielewa? Alikaa katika giza nne baada ya kumezwa na samaki. Giza la kwanza ni baada ya kumezwa, giza la kwanza ni la usiku wa kawaida. Giza la pili ni la kuwa ndani ya maji, na giza la tatu ni la kuwa tumboni mwa samaki, na giza la nne ambaye ndo la mwisho ni lile giza la hofu ya moyo wake. Kwa hiyo alikuwa katika giza nne alipomezwa na samaki. Nabii Yusuf alayhi salam alipomezwa na samaki, baada ya kutolewa katika tumbo la samaki, sasa alitolewa mida ya alasiri, yani alitolewa mida ya saa 10, ndipo akaswali rakaa nne kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wake kwa kumtoa katika giza nne kama nilivyokuelezea. Kwa hiyo akaswali rakaa nne, rakaa ya kwanza ya kumwondolea ile hofu ya moyo wake ya lile giza la kwanza, rakaa ya pili ya kumwondolea giza lililokuwa ndani ya samaki, rakaa ya tatu ya kumwondolea giza lile la usiku wa kawaida, na rakaa ya nne ya kumwondolea giza ambalo lilikuwa ndani ya maji. Kwa hiyo akasali rakaa nne kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuondoa katika hilo giza la samaki, giza la usiku, giza la ndani ya maji na giza la hofu ya moyo wake. Hivyo ndo Nabii Yusufu ndiyo aliyeanzisha kuswali swala ya laasiri, yani saa 10. Ndio maana mpaka leo hii sisi tunaiga minendo ya mitume au manabii walivyokuwa wakiswali, na sisi ndo tunaiga mpaka leo hii. Kwa hiyo tunaswali swala ya laasiri kwa sababu ya kushukuru Mwenyezi Mungu, kwa kumshukuru kwa kutufikisha laasiri, kwa kutuondolea kama hivyo matatizo mbalimbali ambayo yalimtokea nabii wetu Nabii Yusuf. Mpenzi msikilizaji, tunaelezea hivi visa kwa ajili ya kufundishana. Wengi wetu tunaswali tu alfajiri, asubuhi tunaswali, adhuhuri saa 7 tunaswali, laasiri tunaswali, magharibi, tunaswali, ila hatujui chimbuko lake, kwa nini tunaswali na kwa nini tumeambiwa tuswali swala tano. Wengi hawajui. Kama ni mara yako ya kwanza, mpenzi msikilizaji, kuingia katika chaneli yetu, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata vitu vyetu. Asante.